Msanii Diamond Platnumz hataki utani hata kidogo linapokuja swala la muziki. Ameamua kulipa kisasi kwa NANDY na ALIKIBA, kitu ambacho kimezua gumzo kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Yaani vita imekuwa ni nzito kinoma noma kunako Bongo Flava tangu mwaka 2024 uanze. Kila msanii anamuonesha ubabe mwenzie, na kwa sasa vita imekuwa ni nzito, na kwa sasa hakuna mnyonge, kila msanii anamuonesha undava mwenzie bila kuogopa chochote. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. DIAMOND Platnumz amelipaje kisasi kwa NANDY na ALIKIBA? Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa tuenzetu pamoja. Sasa picha lipo hivi, msanii DIAMOND Platnumz aliachia audio ya ngoma yake ya MAPOZ, ngoma ambayo amemshirikisha Babylon Busy Baisa, Mr Blue pamoja na Jay Melody humo ndani. Ngoma hiyo ilipendwa kinoma noma na ilipokelewa kwa ukubwa ile mbaya hadi kupelekea ngoma hiyo ikashika namba 1 kwenye digital platform zote kama Boomplay, Audiomack, Spotify, Apple Music, kule YouTube na platform zingine ambazo wasanii wanaweka ngoma na kujipatia kipato. Sasa mara baada ya DIAMOND Platnumz kuachia ngoma hiyo, NANDY na ALIKIBA na wao wakaachia video ya ngoma yao ya Da Remix, video ambayo ilienda kukaa namba 1 kabla ya masaa 24 na kumdondosha DIAMOND Platnumz pale namba 1 na audio yake ya wimbo wa MAPOZ. Sasa DIAMOND Platnumz kitendo hiko kikamkasirisha kinoma noma, na yeye akaamua kutangaza hali ya hatari kwamba anaachia video ya wimbo wa MAPOZ ili waweze kushindana vizuri huko kwenye uwanja wa vita. Hatimaye DIAMOND Platnumz na yeye amelipa kisasi kama alivyotoa ahadi, ameachia video ya ngoma yake ya MAPOZ, video ambayo humo ndani umefanyika unyama mwingi kinoma noma. Yani Mr Blue ameua ile mbaya. Nadhani tunamfahamu Mr Blue kwenye video hanaga masuala ya utani, lakini pia Jay Melody kwenye video ameua kinoma noma. Kwa upande wa DIAMOND Platnumz, yani huyo hata hatumzungumzii kwenye masuala haya ya video kwa sababu huko hanaga kazi mbovu na hajawahi kufanya makosa. Kwa hiyo chupa hilo tayari limeshatoka na kwa sasa kule YouTube mashabiki wanazidi kulishambulia kulitazama kwa kasi kinoma noma. Sasa maswali yakabaki, je, DIAMOND Platnumz anaweza kumshikisha adabu NANDY na ALIKIBA kwa kuiporomosha ngoma yao ya Da Remix ambayo kwa sasa ipo namba 1 pale YouTube? Kwa hiyo msanii DIAMOND Platnumz ana kibarua kizito cha kuweza kumshusha NANDY na ALIKIBA namba 1. Na kitu kingine ambacho kilimuudhi zaidi DIAMOND Platnumz ni kitendo cha ALIKIBA kumpiga dongo DIAMOND Platnumz kwa kumwambia kwamba wameangusha matikiti yake tayari. Yani kwenye wimbo wa MAPOZ kuna kipande DIAMOND Platnumz anaimba kwamba matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Sasa wimbo wa kina NANDY ulivyokaa namba 1, ALIKIBA akaandika kijembe kupitia Insta story yake kwamba tayari wameshadondosha matikiti, yani tayari wameshaudondosha wimbo wa DIAMOND Platnumz. Sasa DIAMOND Platnumz na yeye ameamua kuingia kwenye kapu lake na kuchomoa video ya MAPOZ ambayo ilikuwa tayari imeshakamilika. Ilibaki swala la muda tu la kuweza kuwaonesha Watanzania kwamba ni kitu gani ambacho kimefanyika humo ndani. Na mashabiki ukweli ni kwamba walikuwa excited kinoma noma kujua ni kitu gani ambacho DIAMOND Platnumz amekifanya humo ndani, hususan kwenye hiyo kolabo. Wasanii wote hawakuwahi kukutana kwenye nyimbo moja kwa muda mrefu sana. Gumza Mr Blue na DIAMOND Platnumz, mara ya mwisho kufanya ngoma ya pamoja ni zamani sana na hawajawahi kuonekana kwenye video ya wimbo mmoja. Lakini pia Jay Melody na DIAMOND Platnumz hawajawahi kufanya ngoma kabisa na hawajawahi kuonekana kwenye video ya wimbo mmoja. Kwa hiyo video hiyo mashabiki walisubiria kwa hamu kuona ni kipi ambacho kimefanyika humo ndani. Hatimaye DIAMOND Platnumz alitangaza kwamba asubuhi anaachia ngoma hiyo na kweli ameachia. Sasa mashabiki tunasubiria tuone, je, ataweza kukaa namba 1 na kumshusha ALIKIBA? Lakini pia mkumbuke kwamba Harmonize na yeye ana video ya ngoma yake ya I Made It ambayo bado hajaitoa. Alikuwa anamvizia DIAMOND Platnumz atoe ili na yeye aweze kutoa. Kwa hiyo tutegemee lolote linaweza likatokea. Pengine Harmonize na yeye akatangaza siku ya kuachia video ya ngoma yake ya I Made It. Hapo ndipo kisanga kitapokuwa kizito zaidi, kwa sababu kila mmoja anamuonesha ubabe mwenzie na kutaka kuonekana bora kuliko mwenzie. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na historia ambayo nimekuletea, kitendo cha msanii DIAMOND Platnumz kujibu mapigo ama kulipa kisasi kwa ALIKIBA na NANDY mara baada ya kuachia video ya ngoma yao ya Da Remix na kwenda kukaa namba 1 na kuporomosha audio ya ngoma ya DIAMOND Platnumz. Andika maoni yako hapo chini uniambie, je, DIAMOND Platnumz ataweza kukaa namba 1 na kumporomosha ALIKIBA pamoja na NANDY? Alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya Wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.